نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, kwanza kabisa nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala bila kusahau kujihusia nafsi yangu. Leo hii biidhnillah, maudhu ambayo nitaifikisha kwenu ni ujubu itibai rasuli sallallahu alayhi wasallam, ujubu itibai rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wajibu ulazima wa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Wa qala ta'ala: qul ati'u Allaha war rasul fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Ahibati fillahi, wastafadu min hataini alayataini alkarimatain. Hizi ni aya ambazo ziko katika kitabu kitukufu cha Allah ambazo zinatuamrisha sisi kumtii au kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia: qul in kuntum tuhibbuna Allah. Wenyewe Waarabu wanasema hiyo inni in shartia, in shartia, na hiyo fattabi'un ni jawabu la hiyo sharti. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kul, ewe Muhammadi, sema, kwa maana waambie watu umati wako, in kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa nyinyi mnampenda Allah, jambo ambalo kulikosa kwenu, yani msipompenda Allah, jambo hili likakosekana kwa mwanadamu kwamba hampendi Allah subhanahu wa ta'ala, basi atakuwa na hasara ya hali ya juu sana yule ambaye hampendi Allah. Na kumpenda Allah si mujarrad an-nutqi faqat min lisani, kwamba eti ni kule kusema tu kwa ulimi kwamba nampenda Allah, nampenda Allah, kama ambavyo pia kumpenda mtume sio kule kutamka tu kwamba mimi nampenda mtume. La, kumewekewa taratibu yake ili mtu awe anampenda Allah ni akifanya nini, Na ili awe anampenda mtume ni akifanya nini? Kwa hiyo kitendo cha kukosa mtu mahaba ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana muumba wake aliyemuumba na anayemruzuku na anayemtunza na ambaye akiumwa humpa shifaa na akiwa na njaa humlisha, bali yeye ndiye atakayemfisha na kumfufua. Mwenye sifa hizo, ikiwa wewe humpendi, una hasara ya hali ya juu. Sasa ili ufikie daraja ya kumpenda, kuna sharti zimewekwa. Huwezi hivi hivi kuamua tu kwamba nampenda Allah halafu ukafikia katika lengo hilo, mpaka hizo sharti uzipitie na uzikamilishe. Ndio sharti ya kwanza, in kuntum tuhibbuna Allaha, ikiwa mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi mtume, nifuateni mimi mtume. Mkifanya hivyo mkamfuata mtume, yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum, hapo atakupendeni Allah subhanahu wa ta'ala, na akikupendeni atakufutieni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni msamehevu mrehemevu. Ni aya ya kwanza. Waqala ta'ala, na aya ya pili Allah akasema, qul, sema tena ewe Muhammad, kuambia umati wako, atiullaha, ni amri, mtiini Allah war rasul, na pia mumtii mtume. Fa in tawallau, ikiwa mtapuuza, mtarudi nyuma, mkawa hamlithamini hilo, msipofanya yani, fa inna Allaha la yuhibbu alkafirin, Allah hawapendi makafiri. Tunajifunza nini hapa katika tu hii ya pili, kipengele hiki cha mwisho? Ikiwa hukumtii Allah, yoyote ambaye hamtii Allah, yoyote ambaye hamtii mtume, hao ni makafiri, hao ni makafiri. Sababu aya iko wazi, qul atiu llaha war rasul, wewe Muhammad waambie mtiini Allah na mtume. Fa in tawallau, ikiwa wataepuka hilo hawakufanya, wakaasi, wasipomtii Allah na mtume, fa inna Allaha, kwa hakika ya Allah, la yuhibbu alkafirin, hawapendi watu wasiomtii Allah na wasiomtii mtume, maana ni makafiri. Ndio maana yake hapa. Wayustafadu min hataini alayataini alkarimataini, kwamba tunafaidi nini kutokana na hizi aya mbili? Anna, kwamba mahabbata Allahi subhanahu wa ta'ala, kule kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, la takunu, hayawezi kupatikana wala kuwa, illa min khilali, isipokuwa kwa njia ambayo ni mutabaati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa kumpenda mtume. Tumeamrishwa kwamba asiyempenda mtume, asiyempenda Allah, yeye asiyemtii Allah na asiyemtii mtume ni makafiri. Halafu pia tumeambiwa aya ya kwanza kwamba ikiwa mnampenda Allah basi mumfuate mtume. Sasa jambo hili la kumfuata mtume, la kumpenda Allah halitimii isipokuwa kwa njia ya kumpenda mtume na kwa njia ya kumfuata mtume. Halitimii jambo hili la kumpenda Allah isipokuwa kwa njia ya kumfuata mtume. Faida ya kwanza hiyo. Na hilo kama tulivyosema, kuna sharti, ndio lenye kukusanya sharti. Aya hiyo ndiyo yenye kukusanya sharti za kwamba ili mtu ampende Allah basi ampende mtume sallallahu alaihi wasallam. In kana hubbukum lillahi sadiqan, Ikiwa mapenzi yenu kwa Allah ni ya kweli, kwamba kweli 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 kabisa mnampenda Allah, fa innahu yahmilukum ala itibai rasul, hayo mapenzi lazima yatakupelekeni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamani, hii ni aya nzito sana na ni mtihani mkubwa sana kwa watu. Watu wamejaribiwa wakapewa mtihani mzito sana. Wale wanaodai kwamba wao wanampenda Allah wanaambiwa kama kweli mnampenda Allah basi mfuateni huyu mtume. Kumfuata mtume ni vipi ndugu zanguni? Ni kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake, si kinyume cha hivyo. Kumpenda mtume hakuwakilishwi na kufurahi tu na kuadhimisha mazazi ya mtume na kucheza. Hapana, hili halikuwekwa hivyo katika dini, bali limewekwa kumpenda mtume au kumfuata mtume ni kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake, ambayo ukiyafanya mambo hayo itakuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kukupenda. Kwa hiyo ikiwa mapenzi yenu ya kumpenda Allah ni ya kweli, basi mapenzi hayo lazima yatawapelekea kufanya nini? Kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yufhamu min muqabili hadha lafdhi, kwamba inafahamika kulingana, ukilinganisha tamko hili, inafahamika ukilinganisha matamko haya, anna adama mutabaatikum lirasul, kukosekana kwenu nyinyi kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, dalilu ala adami mahabbatikum lillahi subhanahu wa ta'ala, ni dalili ya kukosekana mapenzi yenu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kule kukosekana kumfuata mtume ni dalili ya wazi kwamba hamumpendi Allah. Hata kama sasa mtu atatumia lugha ya kujilainisha, akiwa hampendi, hamfuati Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ni dalili moja kwa moja kwamba mtu huyo wala hampendi Allah, kwa sababu imewekwa kwamba dalili ya kwamba mtu anampenda Allah subhanahu wa ta'ala ni kumfuata mtume. Kwa hiyo kukosekana kwenu kumfuata mtume ni dalili kubwa ya kukosekana mapenzi ya Allah, ni dalili kubwa ya kuonyesha kwamba hata Allah mumpendi. Na sasa usipompenda Allah, ikiwa moyo wako hauna mapenzi na Allah, kwa maana kuyapenda yale Allah anayoyataka yafanywe, hapo utakuwa umepata hasara ya hali ya juu. Ikiwa moyo wako haujajaa mapenzi ya Allah, yani mapenzi ya vitu anavyovipenda Allah, mapenzi ya ibada ambayo Allah ameiamrisha, ikawa wewe umeijaza moyoni, ndio inajaza nafasi yako katika moyo ya kupenda vitu hivyo. Mapenzi ya kupenda ilmu, ilmu ndio sababu ya kumjua Allah na kumjua mtume na kuijua dini yake kwa dalili. Ikiwa jambo hili halina nafasi kubwa katika moyo wako, jambo la kupenda ilmu na ukawa unaishughulikia ilmu na kukaa chini katika vikao vya ilmu, ikawa jambo hilo halina nafasi katika moyo wako, na kila mtu kwa vile anajijua, hebu uliza moyo wako, jambo la kupenda ilmu na kuishughulikia katika moyo wako lina nafasi kiasi gani? Uulize moyo wako sasa hivi, dakika yani hata sekunde haishi, unajua tu kwamba mimi hapa niko hivi. Sasa ikiwa moyo wako umejazwa vitu vingine ambavyo sio vile anavyovipenda Allah na sababu za kuvifikia au sababu za kuyafikia mapenzi ya Allah imejazwa na vitu vingine, hakika hii ndio fursa ya kurekebisha. Kinyume cha hivyo, ukiwa katika hali hiyo, ukifa katika hali hiyo, utakufa wewe ni uko katika hatari kubwa, kama ambavyo utaona hapa. Ujubu itibai Rasuli sallallahu alaihi wasallam lihatimiyatihi lahatimiyati ujubi mahabbati llahi subhanahu wa ta'ala, ule wajibu wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wake wa kupelekea katika uwajibu wa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ukimfuata Mtume Jambo hilo hukupelekea wewe kufikia hatua ya kumpenda Allah. Unakuta hili jambo ni jambo la lazima, haliepukiki. Jambo gani? Kumfuata Mtume, kwa sababu limebeba jambo zito sana, na jambo hilo halitimii isipokuwa kupitia jambo hili. Jambo la kumfuata Mtume limebeba uzito gani? Uzito wa kwamba ukilifanya itakuwa ni sababu ya Allah kukupenda na wewe kumpenda, na ukishafikia hatua hiyo umefaulu duniani na akhera. Fahubullahi min al-imani alwajib, kumpenda Allah ni katika mambo ya imani ambayo ni ya lazima, ya lazima sana. Alladhi yantafi al-iman biintifaihi, ambalo jambo hilo lawa sababu ya kukosekana imani, kukosekana na jambo hilo. Kule kumfuata Mtume, kumpenda Allah ni jambo la kiimani ambalo ni kubwa sana, ni jambo kubwa sana, na likikosekana hilo basi hiyo imani inakosekana. Na usipokuwa na imani ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umepata hasara ya hali ya juu. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, anasema Allah mtukufu, wa minan nas, kuna miongoni mwa watu, man yattakhidhu min duni llahi andadan, anayevichukua akavifanya kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni miungu, anaviabudu, yani kwa maana anavipa nafasi ya kuvipenda vitu hivyo katika moyo, kahubillahi. Aya inasema wa minan nas man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillahi, kuna katika watu ambao wamejaza katika nyoyo zao kuvipenda vitu ambavyo sio kwa ajili ya radhi za Allah, kwamba Allah anavipenda vitu hivyo, wamevipenda kwa sababu zao zingine za kimaslahi ya kidunia na maisha yao, ikawa wamejaza mapenzi ya vitu hivyo katika nyoyo zao, unaona ambavyo vitu hivyo ni kinyume cha radhi za Allah. Tukisema hivyo bila shaka kila mmoja anafahamu kuna vitu ambavyo watakiwa ndio vichukue nafasi katika moyo wako, ambavyo vyapelekea wewe Allah kukupenda na kufikia katika daraja nzuri. Ikawa hukuvipa nafasi vile, ukavipa nafasi vitu vingine ambavyo unavipenda na kuvishughulikia sana vitu vile, lakini vitu vile huvipendi na kuvishughulikia kwa ajili ya kupata radhi za Allah, sio kwa ajili hiyo. Ndio Allah anasema wa minan nas man yattakhidhu min duni llahi andadan, kuna katika watu ambao wanavifanya kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala vitu kama miungu, wanavifanya ndio miungu yao, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kufaa kuwa na nafasi katika moyo wako na vile vyenye kupelekea kumtii Allah. Yatakiwa ujaze moyo wako mapenzi ya Allah na vile vyote ambavyo ndio vyenye kukupelekea zile njia zenye kukupelekea kufikia radhi za Allah, ndio ambavyo yatakiwa viwe katika moyo wako unavishughulikia. Unapoviondosha vile, halafu wewe ukaleta vitu vingine ukavijaza katika moyo wako, lakini havikufikishi katika kupata radhi za Allah. Ndio aya hii inakuzungumzia ikisema, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada, kuna katika watu ambao wanafanya vitu kinyume cha Allah, unaona kwamba ndio miungu. Yuhibbunahum kahubbillahi, wanavipenda vitu hivyo, nafasi ya mapenzi ya Allah ndio vyachukua nafasi hiyo. Hii ni hatari sana. Hebu angalia wewe ni vitu gani ambavyo vimejaza moyo wako. Je, moyo wako umejaa mapenzi ya Allah? Je, moyo wako umejaa mapenzi ya vitu ambavyo vyapelekea kufikia radhi za Allah? Au moyo wako umejaa vitu fulani na Havikufikishii katika kumpenda Allah, katika kutimiza matakwa ya Allah. Kama ni hivyo itakuwa ni hatari, na hatuoni kitu ambacho ndio cha kwanza kukiweka katika Allah, katika moyo wa mwanadamu kama Allah, kwamba huyu Allah huyu ambaye ndiye aliyeniumba na aliyeumba kila kitu, mimi nampa nafasi yote katika moyo wangu, awe ndiye amejaa. Halafu ni kipi ambacho chanipelekea mimi sasa kufikia daraja ya kumpenda Allah? Ndio unakipa nafasi, kwa maana unakipa nafasi ya moyo wako na bidii yako na juhudi yako na muda wako na thamani ya kila ulichokipenda na mali yako pia, wavielekeza vyote kushughulikia kila ambacho cha kupelekea kumpenda Allah. Wewe unakitolea muda, unakitolea mali, unakitolea nguvu, ili ufikie tu ile hatua ya kwamba Allah anakupenda. Hivyo ndivyo tunavyotakiwa kuishi ndugu zanguni. Kinyume cha hivyo, hivi vingine ambavyo vimechukua nafasi katika nyoyo zetu tukaviweka vina nafasi kubwa sana katika nyoyo zetu, tutavishughulikia kikweli kweli, vyote hivyo ni upuzi wa kutupa tu hapa duniani. Matokeo yake unakwenda kule hamna lolote. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema katika aya hii, yuhibbunahum kahubbillah, hiyo vitu wanavipenda nafasi ya mapenzi ya Allah. Walladhina amanu, sifa ya wale waumini walioamini, ashaddu hubban lillahi, wao mapenzi yao kwa Allah ni makali mno, kumpenda Allah na kupenda vitu vyote anavyovipenda Allah, kuwapenda watu wa Allah na kupenda amri za Allah. Hiyo ndio sifa ya muumini. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wale walioamini mapenzi yao ni makubwa sana kwa ajili ya Allah, kumpenda yeye Allah na vyote ambavyo Allah anavipenda vipendwe, anataka vipendwe. Kumpenda Allah, kupenda maneno yake, kupenda manabii wake, kupenda vipenzi wa Allah wenye kushughulikia mambo ya Allah, ikawa yeye hivyo vitu ndivyo vimejaa katika moyo wake. Yote haya ndugu zanguni tunayaona katika ujubu itibai rasuli sallallahu alaihi wasallam, wajibu wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, Allah anasema katika aya hiyo hiyo juu sasa ya hawa watu ambao nyoyo zao hawakuzijaza mapenzi ya Allah na vile vyote vyenye kupendwa na Allah, badala yake nyoyo zao wamezijaza mapenzi ya kupenda kitu kingine na hivyo vyenye kusaidia kutimiza malengo juu ya kitu hicho. Kwa mfano, nyoyo zetu tumezijaza mapenzi ya kuipenda dunia na visaidizi vyake. Nyoyo zetu zimejaa mapenzi ya kuipenda dunia na visaidizi vyake. Twaipenda dunia, imejaa katika nyoyo na akili, na pia twatoa nguvu zetu zote kuishughulikia na mali zetu na muda wetu na akili zetu na elimu zetu zote twazitoa kukimbia kwa ajili dunia itimie. Walladhina amanu, ama wale walioamini, ashaddu hubban lillahi, wao mapenzi yao kwa Allah ni makubwa, wanampenda Allah na vyote ambavyo ndio vyenye kusaidia kufikia mapenzi ya Allah, wanampenda na kuvipenda kwa nyoyo zao zote na mali zao na akili zao na nguvu zao. Wao wako upande huu wa kumpenda Allah na visababu vyote vyenye kupelekea mtu kufikia malengo ya kumpenda Allah, na upande mwingine kuna kundi lingine ambalo wanaipenda dunia na visaidizi vyake. Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu wale wenye kumpenda Allah na vyote ambavyo vyapelekea kufikia daraja hiyo, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaahidi adhabu kali wale ambao wameijaza dunia katika nyoyo zao na kila kitu chenye kupelekea kufanikiwa katika jambo lao hilo. Akasema, walau yara alladhina dhalamu hao ndio wanaitwa madhalimu. Sasa hao wenye kuipenda dunia Na visababu vyake vyenye kupelekea hiyo dunia kupatikana. Walau yara alladhina dhalamu, hao sasa dhalamu, hao sasa walio ambao wanapenda dunia zaidi wanaitwa madhalim, wamedhulumu nafsi zao, kwa sababu si mahala pake huo moyo, hiyo nafsi kuipenda dunia kama vile anavyofaa kumpenda Allah, si mahala pake. Amedhulumu nafsi yake, amebadilisha lile la haki akaweka la batili. Anasema walau yara alladhina dhalamu idh yarawna aladhaba, lau wangeijua hali hao waliodhulumu nafsi zao kwa kuipenda dunia sana wakaacha ya Allah, lau wangejua hali watakayokuwa nayo pindi watakapoiona adhabu ya Allah, lau wangeijua hali watakayokuwa nayo saa ile watakapoiona adhabu ya Allah, lau wangejua hali watakayokuwa nayo, basi wangeacha tabia hiyo wakabadilisha haraka, wakampenda Allah na vyote ambavyo Allah anaviridhia. Walau yara alladhina dhalamu idh yarawna aladhaba anna alquwwata lillahi jami'an, lau wangeonyeshwa hali watakayokuwa nayo siku ile, wale ambao dunia imejaa katika nyoyo zao na vyote ambavyo vyapelekea dunia kukamilika, starehe zake na kila kitu chake, lau wangeona hali watakayokuwa nayo siku ile pindi watakapoona adhabu sasa kwamba imewakabili adhabu, wataingia katika moto wa Jahannam kwa ajili ya kupenda kwao dunia na vilivyomo, na hawakumpenda Allah na vile ambavyo Allah anavipenda. Watakapoona adhabu wajue anna alquwwata lillahi jami'an, kwamba kumbe uwezo wote ni wa Allah, nguvu zote ni za Allah. Sisi tulikuwa tumejaza dunia na kuipenda na kuiandaa vizuri, tukawa na nguvu nyingi duniani. Sasa kumbe nguvu zote ni za Allah, yale yote tuliyoyashughulikia hayana maana. Mtu atajuta siku hiyo. Wa anna Allaha shadidul adhab, na pale atakapoona kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu. Lakini anawadhibu watu gani? Hao sasa ambao wao hawakushughulishwa na mambo ya Allah, hawakumpa Allah nafasi katika nyoyo zao na vyote vyenye kupelekea wao kufikia malengo hayo. Ndugu zangu, ni mfano tu, kumpenda Allah haiwezekani bila kumjua. Bila kumjua, hakuna mtu anayemjua Allah kwamba amemuona, lakini kumjua kiilmu, kivile alivyotaka ajulikane, ndio akateremsha kitabu chake na akaleta manabii ili wafundishe watu namna gani alivyo huyo Allah anayempenda au anayemwabudu yuko vipi. Namna unavyomjua ndivyo unavyopata nguvu ya kumwabudu na kufanya yale anayoyataka. Namna unavyokuwa mbali na ilmu ya kumjua Allah ndio unavyopata uzito wa kufanya yale aliyoyaamrisha, kiasi kwamba hata yakizungumzwa pale yanapozungumzwa hayo mambo ya Allah wasikia kero moyoni mwako, pale ambapo watakiwa utoe kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya kutomjua. Yani ukitakiwa kutoa chochote kwa ajili ya Allah wasikia kero, waona nabebeshwa mzigo gani? Pale penye vikao ambavyo vyazungumzia juu ya Allah hutamani ukae, waona wapoteza muda, kutokana na nini? Na kutomjua Allah. Na jambo pekee lenye kupelekea kuwa katika hali hiyo ni kukaa katika vikao vya ilmu, jambo ambalo limekuwa zito sana leo kwa watu, wakawa wanataka kutumia shortcut ya kufanya ibada, mfanyie Allah ibada kwa kutumia njia ya mkato ya kufanya zile ibada tu bila kuzijua wala bila kumjua anayemfanyia, na ibada za namna hiyo hazikubaliki. Kwa hiyo tutahadhari sana ndugu zanguni, kujaza nyoyo zetu na mambo yasiyokuwa ya Allah na mtume wake. Kwa hiyo hebu tutafakari juu ya mada hii, uwajibu wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, uwajibu wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hili jambo ni wajibu kwa kila mtu kumfuata Mtume, bila hivyo kufikii mapenzi ya Allah ambayo sharti yake ya kuyafikia imewekwa kwa ajili ya ndani ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Qul qawli hadha wallahu a'lam. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ibati fillahi watikhadhi al-andada min duni llahi wa mahabbatihim ma'a Allahi shirkun, kufanya vitu au kuvichukua vitu ambavyo tumevieleza katika aya ile, wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan, kuvichukua vitu ambavyo ni kinyume cha radhi za Allah, ukawa wewe unavipenda pamoja na Allah, ni shirki, unaitwa mshirikina. Fakaifa idha khala qalbu al-abdi min mahabbati llah, vipi mja huyo atakavyokuwa au moyo wake utakavyokuwa pale utakapokuwa uko tupu na mapenzi ya Allah, umejaza vitu vingine. Wafikiri mtu huyo atakuwa katika hali gani? Ni nani umemjaza katika moyo wako? Ni vitu gani umevijaza katika moyo wako tofauti na mapenzi ya Allah? Ikiwa kuna vitu na watu vimejaa katika moyo wako, moyo ambao haki yake ni kumjaza Allah, hapo unaitwa umemshirikisha Allah katika sehemu yake, sehemu yake ambayo ndio yatakiwa ajazwe yeye, awekwe yeye, wewe umeiweka vitu vingine. Umemtafutia Allah mwenza wa kumweka katika pahali ambacho ndio anastahiki kukaa. Kwa hiyo inaitwa shirki. Pale utakapojikuta tu kuna vitu vimejaa moyoni mwako au vipo moyoni mwako kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala na vitu vyake anavyovipenda, ukawa umevisogeza umeweka kingine pale katika moyo, ujue tayari ushaanza kuingia katika ushirikina tayari. Sasa hebu angalia katika moyo wako umejaza nini? Ulivyovijaza ni Allah na vitu vyake, au umejaza dunia na vitu vyake? Ikiwa ni hivyo, dalili yake ni nini? Mwenye kumjaza Allah na vile anavyopenda ni kwamba anashughulikia hasa hasa mambo ya kiilmu na ibada kwa ukamilifu, na ambaye anaijaza dunia na visababu vyenye kupelekea dunia hiyo aipate, ni kwamba utamuona anashughulishwa sana na dunia kinyume cha mambo ya Allah. Na mtu huyo anaitwa mshirikina kwa kule kuondosha nafasi ya Allah katika moyo wake akaweka nafasi ya mwingine, kwa kule kuondosha kiti cha Allah katika moyo wake akaweka kiti cha mwingine. Hii huyu anaitwa mshirikina, kwamba moyo wake uko tupu na mapenzi ya Allah. Wabima anna mahabbata Allahi la yatahaqqaqu, na kwa kuwa mahaba ya kumpenda Allah hayakamiliki illa bimutabaati rasul, isipokuwa kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana itibaihi wajiban. Kwa hiyo huko kumpenda Mtume kumekuwa ni jambo la wajibu, haliepukiki. Ya kumfuata Mtume kumekuwa ni jambo la wajibu, haliepukiki. Kilichoelezwa katika Qur'ani zaidi, kilichohimizwa ni mutabaati rasul, ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumfuata Mtume ndio kumpenda, kumfuata ndio kumpenda. Sasa watu wanadamu wakawa wao wametafsiri vibaya, wamechukulia mambo rahisi rahisi, kumpenda ikawa ni kufurahia, kufanya sherehe, hafla maalum, kwamba hapo ndio unacheza kwa kumpenda yule unayemchezea. Hapana, sheria haikuwekwa hivyo ndugu zanguni. Sheria imewekwa kumpenda mtu au kukipenda kitu ni kufuata yale maamrisho. Yule mpenzi wako ili uitwe unampenda, basi ni akikuomba kitu fulani au kukuagiza jambo fulani, nataka hivi, wewe unafanya bidii ya kulitekeleza jambo lile, hata kwa kutoa mali yako na kutoa nguvu zako. Wangapi tunawaona wanapenda vitu na wanavigharamikia? Wanaume wanapenda wake zao, ndio maana unaona wanatoa gharama. Unaona, hii ni dalili tu ya hivyo. Sasa vipi mapenzi ya Mtume?
Yawe ya mapenzi ya Mtume si kwa kufuata maamrisho yake, bali kwa kumchezea. Yaani mpenzi wako anakuamrisha nataka hiki bwana, mimi bwana nina shida ya hiki, wewe unasimama mbele yake wacheza tu, wamchezea tu, wafurahi tu na kurukaruka, mnataka hiki, wacheza tu, mnataka ukaniletee hiki, wacheza tu. Hapo atakudharau kuona kwamba huyu ananichezea huyu, yaani ananidharau. Mtume kaitisha mangapi kwetu? Allah kaitisha mangapi kwetu tuyafanye? Sisi twacheza tu ngoma tu, nataka mfanye hivi, twacheza tu. Hii siyo maana ya kumpenda. Kwa hiyo itakapokuwa basi kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala hakutimii isipokuwa kwa kumfuata Mtume, basi huko kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni wajibu, lazima mtu afanye hivyo, na kumpenda kwenyewe ndiyo hivyo, kufuata maamrisho yake. Mahabbatin liman yattabi'u rasul sallallahu alaihi wasallam, mahaba ya yule anayempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idh, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala mahabbatahu liibadihi biitibaihim rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amefungamanisha mapenzi yake huyo Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ili mtu awe anampenda ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayajibu ala almuslim, ni wajibu juu ya Muislamu ayaslaka as-subula allati, kupita katika njia ambazo yatawassalu min khilaliha ila hubbillahi lahu, apite katika njia ambazo kwa ajili ya njia hizo akizipita zitamfikisha katika hali ya kupendwa na Allah. Wa min a'zam hadhihi as-subul, na iliyo kubwa zaidi katika hizo njia ambazo ukizipita unafikia mapenzi ya Allah, mutabaati rasul sallallahu alaihi wasallam, ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimma dallana dhalika ala alujub, kutokana na jinsi tulivyofahamu kwamba jambo hilo ni wajibu. Ndugu zanguni, wajibu ulio juu yetu ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam atatupenda Allah. Akitupenda Allah atatusamehe madhambi yetu. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'un yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ewe Mtume, waambie watu umati wako, ikiwa mnampenda Allah nifuateni mimi, mkinifuata mimi hapo atakupendeni Allah na atakusameheni madhambi yenu, kwa sababu yeye ni mwingi wa msamaha na mwingi wa huruma kwa yule ambaye anashika njia zake. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Faqimis salah.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الفلاح، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Aqimu sufuf.